My people, watu wangu wa nguvu, eh? Welcome to Chosen Gen episode 9. Mambo mbaya. Ile sasa iko hapa ndani nakwambia ni more fire. Daudi Mfalme akiwa represented hapa hivi ndani ya studio. Eh? Unachekiaje Gladi? Woo, wacha nisimame hadi. Mambo hatari hapa kwenye show. Wewe. Eh? And kama kawa kama dawa niko na my favorite hosts hapa hivi ndani ya studio. Eh? Unasikia tu wakicheka tu huko hivi, wanacheka tu.
Mhm.
They are just laughing. Eh? So
Mfalme.
sijui.
Umetuletea mfalme Kenya.
Ni Mfalme, new design by the way, dressed by Daudi Mfalme himself.
Uh-huh.
If you want to get clothes like this, you may find me there on YouTube, Daudi Mfalme. Niko pia TikTok Daudi Mfalme.
Instagram, Facebook,
Yeah, Instagram Daudi Mfalme. TikTok ni Daudi_Mfalme. Yeah, everywhere you find me Daudi Mfalme utanipata.
Mhm.
Naziuza at a very cheaper price. Wewe ingia pale inbox utanipata. Na yeah. So on my left side niko na a beautiful lady anajiita nani?
Mhm. Martha Kare.
Oh, Makosha.
Mhm. Makosa.
On my right niko na a beautiful beautiful lady anaitwa nani?
Jojo Bolingo.
Mwenyewe hatari.
Mhm.
So, episode 9. Eh? Manze, mimi nakwambia show. Hii show inaenda kuenda.
Before tuanze Devi, what inspired you kuvaa the shirt?
We are as in,
Eh?
we are living in a free world.
Okay.
Umeona?
Mhm.
So I dressed this to show you how free we live in.
Okay, yeah.
Umecheki? I am so free in this.
Mhm.
You know, you can.
So design ya kutoa button nini yote kuacha hivyo ni swag.
Hii ni stingo.
Mata, you have to
Hii ni stingo. Hii ni stingo. By the way, hii shati sijui kama kwa kamera wanacheki, sijui kama wanaona hii shati, it cannot be ironed.
Okay.
Umeona? So this haiwezi kuwa ironed.
Mhm. Mhm.
Inakaanga hivyo, like inakaa ragged but inafaa kuwa hivyo. That is the design.
meet my fellow hosts.
Okay? So tuongelee nini ya leo, si ndio?
Yeah, tuanze. Yeah, tuanze.
Tuanze. Tuachane na shati ya mine manze. Hii ni look moja.
Yeah, ikiwa shati imeweza. Hiyo luku ni moto.
By the way, wanaume luku ni fiti, si lazima ukuwe na toja.
Unakaa poa.
Hii ukiona hii. Si umecheki inafika kwa magoti. Hii ukiwa tu nayo iko fiti. Si ndio? So, our topic of the day is the 21st century friendships.
Mhm. Oh yes.
Eh?
Mm.
Mabeste wa uzuri na ubaya.
Yeah.
Si ndio? Tunataka kujua mabeste wa saa hii. Na by the way, coming to talk about friendships.
Uh-huh.
Okay? Wacha nikuambie kama kuna friendships ilikuwa strong ni ya kitambo.
Mhm.
Eh? Mimi na imagine wale watu walifight our independence. Those people, I believe they were friends.
Yeah, true.
Wale Mau Mau.
Mhm.
Those people who used to stay in the forest, look, wanaangalia mgongo ya mwenyewe mwenzako senye hayuko aware, ana as in you're keeping tab of your friends. Si ndio? But now tunataka kuangalia hizo friendship ya saa hii.
Yeah, saizi.
Ya saa huu.
Mhm.
Eh? And a quote says, your closest friend is your worst.
Enemy.
They are your biggest haters.
Eh?
Mhm. Your
Hey there.
Eh.
friends, your closest friends are your biggest haters. That is what they say.
Mbona? Kwa nini? Kwa nini?
'Cause I feel like hao watu wanakujua sana. Let's say for example, Jojo and I are friends. I'll definitely share everything with Jojo. Nikienda date namwambia, "Oh, I found this guy." Alafu one thing about girls, we overshare. So utakuta umeambia Jojo kila kitu, unamwambia from A to Z, haufichi anything. Na Jojo maybe si mtrue. Yeye amekuja hapo hivyo na intentions zake. Maybe amekuja kuget information kunihusu apeleke place ingine.
Okay.
So like your closest friend, hao watu wengi pia they know your weaknesses, wanajua vitu mingi kukuhusu. So hao ndo wanaweza katumika easily kuku bring down.
Ah.
Yeah.
Hao ni mabeste wa siku hizi?
My friends siku hizi wamekuwa wabaya honestly.
By the way, thank God sina marafiki wengi. Yeah, if you are close to me, you will notice that I don't have very many friends. I have little people who I call friends.
Okay.
The rest are just people in my life.
Watu wa kawaida.
As in you are just there. You are just a person in my life. But there are very few people I can call friends. Yeah.
Actually, I heard somebody say that we should normalize ku categorize people as they are.
Yeah.
Si cause na shoot con nini na Jojo nianza kusema Jojo is my friend, eh? Tunasema Jojo is my colleague.
Yeah.
Yeah.
This one was my bedmate in high school.
Exactly.
Eh? Nimetoa points, eh?
Yes.
Like this is my workmate. Tuache because we are in the same room, like tuko under the same roof. Ukipata tu ongea na mtu siku mbili, oh, this is my friend, this is my best friend, sijui what what what.
Yeah.
Hizo ndo vitu zinatu cost saizi, cause ukishampea the title friends, unaanza ku overdo some things that you're not supposed to. Na hivyo ndio kwa maana sasa kinarudi kinakuramba huko hivi mbele, unakaa na rafiki kumbe ni sasa nisitumie hiyo jina.
Kinaku
Yeah.
Wanasema uko na best kumbe anakufanyia ile kitu.
Anakufanyia hiyo kitu na amekuja tu hapo hivyo yako na mambo zake ana need kufanya.
By the way, and I think before you start calling someone a friend, you should know their intentions in your life.
True, yes, exactly.
Umeona? And friends have responsibilities in our lives. Sijui kama mnajua hivyo. You know, when I learned that friends have responsibility in our lives, that is when I cut off most of my friends.
Yeah.
Because now I took some people I called friends and I was like, what is your purpose in my life? I don't know. What do you do in my life? I don't know. Umecheki? So nibaki na those true friends. Umeona? Lakini mabeste wa siku hizi nini nawasumbuaga manze? Nini nawasumbuaga honestly?
Kazi ni kukaa chini moshene 24/7.
Manze, alafu these people are very bad. They talk behind your back.
Yeah.
But when you are there, hey, baby, utapigwa hug, utapewa maneno.
They can't.
Eh? Alafu ukitoka tu hivyo, sasa hiyo kinaringia nani?
I know.
Oh, sijui nini. Those are the kind of friends you have now.
But niulize Devi, okay, this is mostly in girls. Like wasichana wanakuwaga hivyo, especially place unapata friends ni more than two. Unajua kunaweza kuwa mimi na Jojo we are friends, that's okay.
Yeah.
But unapata kuna ka group, like ni a group of friends, let's say 3 or 4, si ndio? Unaona kwa hizi groups, eh? Kuna ikosagi inakuwaga huyu akitoka you talk about her, huyu akitoka you talk about her. Like inakuwaga tu, it's a very bad group, it's a toxic group.
Yeah.
Kwa men inakuwaga hivyo. Like hebu tuambie like a bad example of friendships in men.
Yeah, inakuanga tu the same way. Inakuanga the same way. You know, alafu inakuanga that like we are friends, umeona? But I am jealous about something that you have.
Oh yeah, exactly, yeah.
Sijui kama umeget? Because I don't, alafu most of our friends out here, wale mabest wengi, they cannot celebrate your wins.
Yeah, true.
Most of your friends, by the way, if you want to know your friends, your true friends, ni wale wana celebrate your wins.
Yeah.
Ule mtu ukimwambia nilinunua kapiki ka 20K, huyo mtu anaweza kucelebrate.
Yeah.
Umeona? Huyo mtu anaweza sema, hey, hiyo ni poa, as in, unaona ana engage with you positively. Umeona? But kuna hawa mabeste tu, as in, hata sasa uliona tu ununue yako ka 30 ama sijui vitu kama hizo. Umecheki?
Yeah,
Mtu mwenye the opinion anaweza kupea about something good you have done, it is always negative. Umeona? I think that is the friendship yenye tume experience. Ama unaonaje? Ama huja experience friendship kama hiyo? Unaniangalia kwa Ghost Rider.
Kwanza Jojo anafaa andike kitabu. Hebu maybe atupe story yake.
Jojo anafaa tuandikie kitabu.
Hey!
Wacha niwaambie watu, experiences Jojo ametupea hapa. Bila Jojo hii show ingekuwa na
Tungekuwa tumemaliza. Sasa tungekuwa tunasema see you kwa episode next.
Hii tungekuwa tumemaliza. Jojo ile character amepewa huko nje. Ai, huyu ni author mkubwa sana. Ni vile tu vitabu hazijakuwa published.
Jamani.
Aki.
Hazijaandikwa.
Jamani.
Jojo, ja experience anything in friendships ama?
Look at you, look at you both. Well, let me just say, friendship is intimate. Friendship is all about intimacy. And venye tu umesema, whenever you're in a group of girls, why are you there? Those are the kind of questions you're supposed to ask yourself. And if you say, kama sasa hauja strategize useme now you're my friend or you're my workmate or you're my what. Kwa sababu saizi 21st century watu wengi hawajui friendship ni nini. You get?
Yeah.
Yeah. So ni venye mimi nitapata Martha, I'm like, yeah, she's my friend. Yeah, I know a lot about her.
Yeah.
Exactly. Alafu wakati tuko hapo, we are all about competition. I will be jealous
Oh yes.
Yeah, obvious.
of her. Hapo sasa, hapo ndio, hapo, sometimes hata hapo ndio unasikianga watu wameuana. Unaona?
Kwa sababu century yenye tuko saizi, we're all about kushindana.
Yeah. All about
Unaona?
Competition.
competition.
Even if I do something nice for you, you would not see it.
See it. True.
Unaona? Ni kufaidi, ni tufaidiane.
Ungrateful souls. Yani mtu ana sacrifice so much for you, only for you to ona tu ni kawaida.
Exactly.
You are supposed to do that for me.
Yeah.
Yani it was a must.
Yeah.
Ilikuwa because you're my friend, you must do it.
Yeah, it was a must.
Yani you are so ungrateful.
It's all about benefits.
Yeah.
Yes, what am I benefiting from Mother? You know, hatujachukulia hiyo nini ya kukua, how will I call it?
Yeah, exactly.
Having a pure heart. Yeah, I can do this for my friend even if she is sick.
Yeah.
Ama maybe sana sana, by the way, watu wanakosananga juu ya do.
Yeah, true.
Pia pesa.
Pesa.
Friendship wise.
Actually kuna mtu alikuwa anauliza aje. This guy nadhani niliona kwa social media. Akauliza kwa phone book yako, except your parents, umeona, or your husband or your wife, who is in your contact list mwenye ukiona emergency unaweza kimbia pale na umdunge nango umwambie, manze nimekuwa mahali, nataka unisaidie.
Anaweza kusaidia.
Umeona? Do you have a person like that? Akasema if you don't have a person like that, then you don't have a friend.
It's true, by the way.
Umeona?
Give you a story.
Aha.
Give us a story now.
These days I don't have a lot of friends, but I believe life is all about learning. And nilikuwa ninapenda kuweka marafiki zangu mbele sana kuliko hata familia yangu.
Okay, yeah.
You did. So one day mama akanotice kitu imekuwa too much because I'd have a boyfriend and my closest friend will end up cheating on me. So you see, with my guy. Exactly. Aya. Something would happen, aende discuss vitu, and then ita end up ikuwe ni nani? It's Jojo who did it.
Oh, okay.
Unaona? So hata sasa sina time ya kwanza ku explain myself, unaona?
Anakugeuzia.
It's this and this, this is how it happened, unaona? So ikafika place yenye mimi nilikuwa ninajisahau. I put my friends first. My mama akanikalisha chini. Nilikuwa na contact list yangu ilikuwanga 3000 and something. I
Hey,
Hey, Jojo.
had
hey,
Hey, 3000. Kwani ulikuwa unakutana tu na mtu hivi kama umempea, umesave number?
wewe celeb fulani hapo.
friendship. Si ndio nakwambia mimi friendship.
Goja, what do you call friendship by the way? Does knowing someone qualify him to be your friend?
This is,
As in,
and that is where we go wrong. Ndo nilikuwa naambia Jojo, tumekutana tu na
Exactly.
yeah, true.
wewe, tumeongea na wewe tu dakika kitano. Oh, that is my friend.
Yeah.
That is my friend.
Mm-hmm. What qualifies someone to be your friend?
Hivyo.
I think it is. Can you tell us what qualifies someone to be your friend?
Okay, I think I had someone say in one of the podcasts that friends are the people who have like the burden of purpose. Your friends should carry a burden of purpose.
Wow.
Exactly.
Like as you see, like kama kwa marriage, yeah, we say that marriage is not all about love.
Mm-hmm.
For marriage ndo ikae, tunasemaga is purpose. I guess it's the same way with friendship. Mimi na David tukikuwa friends, David ananisaidia nini?
Mm-hmm.
David akisikia job mahali anaweza niita, ama kazi yake ni kuniletea gossip kuhusu Jojo.
Mm-hmm.
Eh?
Mm-hmm.
Devi akisikia maybe my shosho or my mom amepass, God forbid, ata stand na mimi behind like my back when people are not seeing, asaidie watu kumobilize to stand with me.
Mm. Mm-hmm.
Those are not, those are friendships, those relationships.
Yeah.
But friendships za hii century yenye tuko ni ile ya kukutana na mtu, umekutana na mtu kwa mat, mumeongea dakika mbili, you share something in common, kitu tu kidogo, that is my friend.
Mm-hmm. Dogo, yeah. Mm-hmm.
I guess hapo ndo tuna go wrong. So friends should carry a burden of purpose.
Wow,
Yes.
Yeah.
that's deep.
That's
Hey, that's deep.
It is very, very deep.
Hey, burden of purpose.
yeah.
Hey, hey, hey. Hey, naenda kukatakata wengine. Si ati ni maliza.
Kweli?
Hey.
Kama hivyo tu venye umetuambia kuhusu do, like hivyo, honestly, truth be told, hata sisi tu niandike tu hivi kwa WhatsApp, "I need help."
Oh. Yeah. Yeah.
Do you think watu wangapi wata respond?
Hautapata.
Wengine wata status next,
Una?
Mm-hmm.
next, next, ni kuswipe tu.
Ni kuswipe tu. Shu.
Una?
Yeah.
Huyu anasumbuaga watu.
Kazi tu ni kusumbua watu.
Alafu mkikutana naye huko nje, kwanza wasichana wananifurahishanga. Wanaanza kupigia nduru na huko.
Oh babe, sweetheart.
Kimbia hapo mkifanyia hivi ni kama mnapepea. Mnahagiana hapo, mnakaa for 3 minutes hapo. Alafu mkiachana. Sasa hicho kijana kinanibuingi.
I know,
Nimeona girls doing that and I was like, kwani hizi ni gani tena?
What is happening? Yeah, true.
I'm like, unajua ukikutana nao at first unasema, this is quite good.
Of course.
Hii friendship ni mzuri, wana vibe.
Of course. Eh.
Alafu all of a sudden sasa hiki kinakaanga aje?
I know.
I'm like, tena kwani imegeuka? Kwani unamchukia with minutes? Your friends nini in a way aje?
People don't know the meaning of friendship. They don't.
Yeah, they don't.
Yeah.
And that is why we end up misusing people out here. We end up killing people out here because that is what happens.
Yeah.
Imagine Daudi kwanza na sisi ladies. I will get jealous of Martha because maybe she dresses nice.
Yeah.
True, exactly.
Why is she dressing nice and I'm not dressing nice?
Uh-huh.
Exactly.
Yeah.
If she has a good man, why does she have a good man and I don't have?
Hey. Jesus.
Yes.
Imagine, true. Like
Uh-huh.
Eh.
for girls ni vitu kidogo kidogo.
Why is it that she's full of favor?
Hata si friendship.
Someone will walk out from somewhere there, akuje amuone peke yake.
Mm.
Ama venye tumeketi hapa nione unashinda ukiside na yeye, I'll be like, guy, why is Daudi not, you know?
Mhm. Mhm.
And yet to call yourself friends.
Yeah.
Exactly.
Alafu kuna hii part ya mimi kukuwa na friends wenye ni negative, alafu kuna hii part ya mimi mwenyewe kuwa friend negative.
Mhm. Yeah, exactly.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Because now tukiongelesha hawa watu, umeona, now people will start thinking of their friends. But can you think of yourself?
Mhm. Yeah.
What kind of a friend are you?
What kind of a
Ayo, yeah.
Sijui kama una get, because if you are that kind of a friend mwenye una gossip behind my back, you are the person we are talking about.
Eh, exactly.
Mhm.
You are that fake friend we are talking about.
Eh.
Yeah, exactly.
And I believe if you're a friend out there and you see an issue with me, it's better off you come and tell it straight to my face without badala ya kutoka unaenda unaambia Martha, after ushatoka umeambia Jose, unajua unaenda ukizunguka ukiambia wasee kunihusu, and yet I call you my friend.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
I'll come and tell you something intimate and you'll go out there and you know how venye watu watashikilia news
Yeah.
Mhm.
wataisema. And that is why these days I don't have friends in my life.
Na by the way, hakuna kitu mbaya kama chuki yenye imekuwa hotspotted by a friend.
Ni mbaya.
Yeah.
They'll
Inakuwaga mbaya because
That's why tunasema they are your biggest haters.
kill you, man.
Because Daudi anajua Daudi akilala anafanya hivi.
Eh.
Unasikia venye Bishop anasemaga, eh?
Bas, eh.
Daudi akisota anakaga hivi. Yani anakujua in and out, yeah?
yeah.
Kuna hii msemo inasemanga ati kikulacho kinguoni mwako.
Mwako, true, exactly.
But sasa in the English way sijui venye nimesahau venye inasemanga. Daudi, hakuna mtu mwenye atakuwa na ako mbali zi.
Mhm.
Nikitaka kukuwa niko karibu na wewe.
Wewe, true.
I know your weaknesses.
Mhm.
Daudi, if I want to spoil your name today and I know things about you, I will spoil it.
Yeah. Mhm.
Within seconds.
I will within seconds. And people will believe me because wamekuwa wakiniona nikitembea na wewe.
Mhm. Wakikuona, yeah, exactly, yeah, huh?
And to these friends also, I am your friend, but I'm also not supposed to have other friends in my life.
That is a red flag. Do you know, I also feel like we also have like red flags pia kwa friendships, si kwa relationships peke yake.
Ziko. Babes, imagine ni kila mahali.
Yeah, ziko hizo red flags ziko.
Ni kila mahali.
Also a friend who separates you like from people, anataka tu mkwage tu ni mimi na Jojo, hakuna anybody else.
Hivo, eh. Bas. Eh.
Hiyo ni red flag. Huyo ni mtu anataka kukuumiza.
It is a very big red flag.
Yes.
Ati Daudi, you're not
Allah.
Mhm.
ustahili kuonekana na Jose juu Jose ako nini fulani. Kuna venye tu ye ubehave.
Mhm.
So haustahili kutembea na yeye.
Oh. Oh, that person who creates ana create chuki kati ya wewe sasa na watu wengine
Mhm. Na hao watu wengine, yeah.
Anataka ukuwe beshte yake peke yako.
wenye they are in your lives.
Yeah.
Eh.
Like the way in relationship we wanaitago narcissist, like atakuseparate from your family, from your friends, ndo take advantage of you.
Eh. Yeah. Eh. Yeah.
So anajua the moment he or she is done with you, it's over.
It's over.
Hakuna mtu mwenye ataku accept cause one alikuseparate na watu, umeona ubaya wa watu, alafu utajirudisha aje? It's even shameful kwako.
We.
And sometimes, let me tell you something.
Eh, hiyo ni red flag.
This nini happened to me. Fine, we are friends, right?
Mhm.
Okay, cool. Then someone else wenye anawajua kama watu wabaya.
Mhm.
So akuje aniwarn, aniambia, by the way, don't do this and this, you don't know them, sijui nini nini.
Ah, okay. Mhm.
What will you do? Or ama if you were in my shoe, what will you do? Would you still want to know the good side of me venye umenipata, ama you'd listen to that other friend na usikue beshte yangu?
Definitely to avoid. Mm-mm. I'll definitely, yeah, and definitely listen because you are my friend, I'll listen to you.
No, that is the hotspotted hatred.
Of course, yes.
Yeah, that is what happens, yeah.
Of course, yes.
Hey, my people, it's getting
Uh-huh.
For me,
hotter.
Yeah.
yeah, it is.
It's getting hotter. The topic is hotter.
It's getting hotter.
It is.
Uh-huh.
Yes, it is boiling. Oh,
Yes.
Mm.
let's take a break. Let me sip my tea, oh,
Uh-huh.
Yes.
because before the time nini escalates on us.
Yes.
By the way,
Hello, awesome people. Welcome back to Chosen Gen episode 9. Oh, na hii chai ni tamu. Jeff ametufanyia maneno yake. So, welcome back. Tulikuwa tunaongelea kuhusu wale mabeste wa nyoks.
Mm.
Mabeste tu wale una wambwakni tu. Unajua tu wale si ndio? Sio mabeste tu yani.
Uh-huh.
Mabeste wa hii century. Juu hao ndio wamebaki. Mimi as in, ni rare sana kupata beste true.
True.
Umeona?
Mm-hmm.
Like mi niko na, if I tell you I have like only 3 true friends wenye naweza sema ni my friends. Umeona? Wale best friends.
Mm-hmm.
Umeona? I have only two. No, 3.
But there's also a quote huwa inasema, if you're not losing friends, then you aren't growing up.
I have 3.
exactly.
So kama wisdom,
Msichana, wisdom, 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 they kill you
Wisdom. Give it to
wisdom,
and they
us.
kill
Give
murder you.
me.
it to us. Yes.
Ai.
Wisdom.
Mm-hmm.
Like if at all you were in primary school ulikuwa na watu 50, saizi bado uko na watu
Yeah.
Watu 50.
50.
Mm. True.
Kuna watu but then, I know a person who like akikutana like hata kama ni kukua like wanasemaga extrovert, like you talk with everyone, kila mtu is your friend.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua kuna ile tu hi sasa na inaisha hapo. This is my friend, this is my friend, this is my, uko na kasoro, you have a problem.
Eh.
Yeah.
Mm?
Or you don't know the definition of a friend.
Of a friend, yeah,
Umeona?
Mm.
You just call people your friend because you know them.
true, yeah.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni kama mimi nitoke hapa hivi, niende nikutane na mtu kama Churchill.
Mm-hmm.
Umecheki?
Mm-hmm.
Churchill tugoteane hivi alafu nianze kuwaambia, by the way, Churchill ni my friend.
Anakuwa beshte yangu.
Ni rafiki yangu.
Mimi niko na best Churchill.
Nasema ndo watu wanafanya in this century, yeah?
Kuna kitu mbaya na wewe. Kabisa kuna kitu mbaya tu na wewe.
Umecheki?
Mm-hmm.
Yaani huyo ni mtu hata hatujaiongea, umeona?
Hata hakujui sahii
Uh-huh.
Ni community tu nimemeet, umeona?
akaulizwa
Yeah.
Alafu tu washakuwa your friend just like that out of the blues.
hata nini.
Mm-hmm.
Umeona?
Mm.
You are wrong somewhere. You have one wire that has disconnected from your brain.
Mm.
Mm-hmm.
Yes.
So ndio nilikuwa nauliza,
Mm.
Yeah.
what will you do? You're in this scenario, yeah. Kuna chali fulani ustahili kutembea na yeye.
Mm-hmm.
Na juu kuna mtu fulani anamjua atakuja kuambia, by the way, usitembee na huyu guy.
Mm-hmm.
What will you do?
Okay, listen. Before I judge someone, before I judge someone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Now I'm talking on my own perspective. Before I judge someone, I tend to know them first.
Yeah.
You know, if we have started knowing each other, umeona, whatever someone says about you, that is their opinion.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
And they have their own reasons of saying it.
Yeah.
Mm-hmm.
Umeona?
Mm.
So I will not jump to their, unajua, hiyo it is so bad. Hiyo kitu ya kuhotspot, hiyo chuki ya kuhotspot hiyo inakuwa mbaya.
Sana.
Umeona? Because mimi sikuwa nayo. By the way, sikuwa nakujua nikikuja tuanze kuongea and all that.
Mm-hmm.
Umeona? So this is, I am starting to know you.
Yeah, okay.
Si ndio?
Mm-hmm.
I will not ignore it. Nevertheless, I will not ignore it.
Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
Mm-hmm.
I will not ignore the warning. Umeona? If you come and tell me, don't work with this person, he's this and this, or she's like this and this,
Mm-hmm.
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 I will not ignore it. I will accept it, but I will not judge the person instantly. Okay?
Mm-hmm.
Mm.
So I will come to learn you first, and then tutaona tu if you are telling the truth. See, you know, obviously I will not go along with the person.
Yeah.
If you are not telling the truth, you know, hata wewe tu unakuwa wewe mbeste nyoks na achana na wewe sasa.
Exactly.
Kama wewe una insist mtu ako na makosa yenye hana because alikufanyia kitu.
Yeah.
Wajua makosa mlipatania nayo na huko hivi nje, hiyo ni shughuli yenu.
Mm-hmm.
Hiyo ni yenu. Ati sasa ati I'm not supposed to work with you
Umecheki?
With you because you're my
because mulikosana.
As in?
actually that is my principle. Mi nasemaga, let's say mimi and Jojo we are friends, ndio?
Eh.
Alafu maybe wewe na Jojo, but let's say all of us are friends, ndio?
Yeah.
Yeah.
Because Jojo hakuongeleshi hata mi naacha kuongelesha because Jojo is my friend.
Ati sasa it doesn't.
Like I feel hiyo ni makosa sana. Hufai kuingilia stories zenye haukukua.
Yeah.
Exactly, yeah.
Yeah,
Exactly.
Yeah.
haufai, it's wrong.
Why are you being too judgmental?
Mm-hmm.
You're not perfect yourself.
Yeah, true.
Let me tell you, you're not perfect.
Mm-hmm.
Because if you're so quick at seeing my red flags, at the end of the day, it's called growth.
Yeah.
Yeah, growth.
I'm still growing. As
Yeah.
Mm-hmm.
I'm losing you, as I'm getting others in my life.
Yeah.
So it's not that but ati sasa when you go around telling people this and this is going to pay your rent, oh,
Yeah.
Yeah, true.
I'll buy you a new dress, I'll buy you a new trouser.
Uh-huh.
Yeah.
Mm-hmm.
Nah, but you shouldn't.
Yeah.
You should not.
Actually, they say if everybody loves you, then you have a
Yeah.
Yeah, exactly.
problem.
Exactly. True.
Oh, yes, that is true.
True.
You should not be loved
Mm,
True.
by everybody.
Eh.
everyone, true. Uh-huh.
You should have haters.
Yeah.
Mm.
Hata Mungu anakuwaga na mahaters.
Na unafaa kuwa na
Eh, wengi tena.
Umeona?
maadui tena
So
Wengi.
wengi.
lazima ukuwe na hater to be able to grow.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lazima ukuwe na hater. Na mpaka social media siku hizi, I love it that our Hao influencers wenye wanakuwaga wame take that, umeona that hata ukiona hater, huyo hater ndiye anakusaidia kugrow because yeye ndiye ataingia YouTube channel yako aone your content, so
Yeah.
Yeah.
amesaidia kuongeza views kwa channel yako, umeona?
Yeah.
So having everybody as a friend shows that there is something wrong with you. You should not have everybody as a friend.
Yeah, true.
If you have everybody as a friend, that means that you don't care about yourself.
Yeah, true.
You see, you put the cares of others before you,
Others.
Before you.
Yeah.
and that is so wrong.
Hiyo kitu iliniumiza, mi nimeifanya. Hiyo kitu iliniumiza. Like I'd see how other girls behave with their friends, the way you just have a best friend. And I used to admire such that hata tukikutana na wewe, tukae chini sasa tuanze kuongea.
Yeah.
It's like we go on a date and then I ask you now, what do you want? Unaona? And then now you'll start telling me about your past relationship, friendships that is, ndio.
Yeah. Friendships.
And I'd also do that and we'll be like, "Manze, this is what I want." Because it's like dating at the end of the day.
Yeah, true.
It's like dating. So you have this other sister. It's just that hajatoka kwa tumbo ya mama yako. You talk. And then things start changing. And it used to depress me. Let me tell you. It is so depressing that umejitoa kwako, halafu kwanza ukuje upatane na wale mabeshte wako na do na we hauna pesa. Oh my God.
Bas, exactly.
Yeah. Alafu another quality of best mnyox, eh? Quality ingine mbaya tu ya huyo beste ni beste mwenye hakupei challenges.
Exactly.
Umeona, if you have a friend mwenye haku challenge in
Hey.
Aku challenge in life.
life, eh? Mtu tu anakuanga tu hapo, kazi yake ni sherehe Friday, kila Friday lazima muende sherehe, sijui nini. Umeona, hakuna kitu anakuchallenge kwa maisha.
Yeah.
Unajua kuna wale mabeste ameanzisha project, umeona, alafu anakuja anakuchallenge, anakuambia, "By the way Davy, ile resolution yako ya 2023 umeachieve nini na nini?"
Yeah. Umefikisha wapi? Yeah, exactly.
Yeah.
Umeget? Huyo ni mtu anakuchallenge, at least unasikia, eh, huyu ameachieve yake na mimi bado.
Yeah.
Sijui kama umeget.
Mhm.
Now if you have a friend mwenye hakupei challenge, that means you are having the wrong friend.
Yeah. Yeah.
Umeona? And watu wengi huku outside, their destiny zinakuwa destroyed, their future inaharibiwa.
Mhm. Na marafiki tu.
Umeona? Nyota yao inazimwa.
Na ni marafiki tu, honestly.
Na mabeste tu.
Hey.
Umecheki?
Mhm.
Jua uliamua tu ukuwe beste na morio fulani mlikutana na yeye. Morio, alafu watu wengi hawatakai kujua their friends deeper. Just because we are connected in one way or the other.
Uh-huh.
Juu tulikutana kwa club, unapenda kukunywa, umecheki, na mimi napenda kukunywa, umeona, click, tumekuwa mabeste.
Mhm. Mm. Yeah.
So hizo stories zingine kukuhusu si mimi sitaki kujua, umecheki, si kazi ni kukutana kwa
Mhm. Mhm.
Nyinyi ni wadunda
club nini nini,
Wewe ni
tu.
umecheki.
wadunda dunda.
Rafiki kama huyo atakusaidia aje?
Hakuna
Umeona? Na tumedefine friend kama mtu mwenye anaweza, umesema a
Ana carry a burden of purpose.
a burden of purpose.
burden of purpose.
Mhm.
Umesema hivyo, a friend ni mtu anacarry a burden of. Sasa kama best yako manze ni mtu wa dunia, hiyo ni purpose gani anacarry? Hiyo ni burden which?
Yeah.
I also feel like characteristic ingine ya marafiki wenye ni fake ni kuna hawa, especially inakuwaga mostly juu kama iko kwa men but iko kwa ladies sana, like wewe ndio ule leader kwa group, we want to be worshipped. If we want to do something, we must ask Jojo.
Yes. It's all about you.
Jojo ndo anafaa ku approve and seal the deal, like yeye ndio kusema.
Yeah. Yeah.
And unaona most people those wanao ndo wanabebeaga hao wasichana akili kwa it's true in friendship.
Kweli. Na atakuchagulia kila kitu yenye uko supposed usiongee na mtu fulani, ukiongea na anakuthreaten, ukiongea na huyo mtu mimi na wewe it's over.
Everything. And anakupoison kwa the whole group,
Sawa.
Exactly.
unaachwa. Ehe.
So una end up ukiwa unachukiwa. It has happened to me.
Na hizo ni zile tabia watu wanaona kwa movie.
It has happened.
Na imagine it happened.
Zinakuja zinakuwa adapted huku hivi.
It has happened to me.
Mnakuja mna adapt hiyo tabia mbaya.
It has happened to you.
Yeah, it has.
Uh-huh.
I had
Mlikuwa na goddess kwa your clique.
Ngoja, ngoja, you are in a crew where someone was leading you ama alikuwa best mmoja na wewe.
Hata kwagi like ni leader but anataka kukuwa tu worshipped.
Si leader.
Yeye ndio kusema.
Ni yeye tu, yeye ndio kusema kila kitu. If today tuseme, okay, we are planning to go to Naivasha. No, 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 no. Naivasha, hapana, sijui kuna kangaje, sijui na nini. Atakama up na tu vitu vitu. We are going to Mombasa. And if you don't have a certain amount of money, toka, enda.
Yes. Unaweza kaa.
By the way, hata hapo hivyo ndo unashtukianga umeanza kufanya vitu fulani kwa sababu kuna hiyo peer pressure kwa ubeshte. You get?
Yeah, uh-huh.
Yeah. So it has happened to me.
It has happened to me.
Wewe mtafute mabeste wako na akili.
Na niulizaje, by the way, what do you consider ndo uite mtu wa friend? Like kama we Devi, ndo sasa umesema uko na mabeshte wawili watatu. Before sasa useme huyu ni friend yangu, unaangaliaga nini? Because kwa relationship tunaangaliaga green flags na kuna red flags.
Yeah.
So kwa friendships, like what do you look for?
Okay, mi naangalia vitu kadhaa.
Mhm.
Umeona? Morio mtrue ni ule msee mwenye atakam through senye niko na ngori.
Mm. True.
Yeah.
Uh-huh.
Umecheki? Wakati kamenilemea, msee anaweza kukwamua.
Mhm.
Umeona?
Mm.
And I have a couple of friends, mtu hata ukimpigia umuombe thao, hata kama ana, anakuambia niko na kiasi fulani.
Niko na kiasi fulani, niko na
Exactly, yeah.
Shika una get.
I get.
Umeona?
Mhm.
Devi, ulikuwa unataka thao, but mimi niko na 200.
Yeah.
Inaweza kusaidia.
Inaweza kusaidia. True.
Umeona?
Mm.
Na tena kesho naweza pata 500, kama unaweza ngojea mpaka kesho, kuna vile naweza fanya, naweza kusort.
Yeah.
Yeah.
Umecheki?
Yeah.
Huyu ni Morio mtrue. Morio mtrue ni msee ana check up on you once in a
Mm.
Mhm.
while.
Yeah.
Umecheki? Si ule msee mnatokea ni ya Friday.
Mm.
Umeona? As in Friday jioni ndio mnakutana.
Yeah.
Mhm.
Kazi ni sherehe hapa tu.
Mhm.
Hapa tu Friday tu hapa.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Yeah.
Morio mtrue pia ni ule msee mwenye anataka kuona your growth.
Mhm.
Umecheki? Msee mwenye mkikutana na yeye hambongai tu story za kawaida.
Yeah.
Umecheki ati futa sijui nini.
Mm.
Yeah.
Umecheki?
Yeah.
Moyo mtu ni ule msee mwenye anakuambia aje, Devi umepangaje kwa life.
Mhm.
Umecheki?
Yeah.
Msee anakupeki idea anakuambia Devi, tunaweza fungua duka ya kuuza nini mahindi hapo nje.
Yeah.
Umeona?
Yeah, true. Mhm.
Tukitoa 10,000 10,000 hiyo ni 20,000, tuende mahindi huko kwa shamba tukuje
Yeah. Yeah.
Mhm.
tukomboe nyumba. Umecheki? Huyu ndio Morio, huyu ndio Morio mtrue juu huyo sasa, huyu ni msee mnaweza enda mahali.
True.
Yeah.
Mhm.
Umecheki?
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna limits. Umeona? Juu sasa kuna hao wa morio wa kukubongesha daily.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Kuna wenye watakubongesha daily na si morio mtrue.
Mm.
Umeona? Huyo si best mwenye unaweza ita best.
Hao wenye wamekuja kupata information kukuhusu ndo ende
Yeah.
Si ndio?
wakakunini huko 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 huko
True.
Umeona? So unaweza jiambiaga mimi niko na rafiki and saa zingine ndio tunaambiangwa kukua in the spirit pia ni mzuri.
huko behind the scenes. Uh-huh.
Yeah.
Mhm.
Umeona?
True, exactly.
Being in the spirit inakuwaga mzuri sana. Ndio ujue nyoks, ndio ujue ule mtu mwenye anakupimia.
Mhm. Mm.
Umecheki?
Yeah.
Juu watu huku nje wamekuwa toxic.
Yeah.
Mhm.
My friend, mtu atakuja tu kuchunguza maisha yako.
Mm.
Mhm.
Ukute umeanikwa huko hivi. Si tunaziona kwa social media.
Of course.
Yeah.
Friends wamekuwa alongside, wamefanya kazi pamoja, all of a sudden wamekosana, wameanza kutukanana, vitu zimeanza kuachiliwa social media.
Mhm.
Alafu morio mwingine mtrue,
I had a friend.
Mm.
kitu yenye singesahau. Morio mwingine mtrue ni mtu mwenye kama tutakosana leo, hata nianika nje ni anything inaonekana.
Mm. Yeah. Yeah, true.
Yeah. Mhm.
Umecheki mtu mwenye nimekosea, umeona? Tukakosana ama vitu zilifanyika tukakosana.
Mm. Yeah.
Mhm.
Umecheki?
Eh.
Akitoka huko nje hata ni bad mouth.
Mhm.
Huyo sasa ndio morio mtrue.
Umeongea hizo vitu zote, nikakumbuka a friend that I had and kila kitu tu umesema.
Mhm.
So I ended up getting money. After nimepata pesa, this chick alikuwa anakula do yangu. Alafu ni ile anakula pesa yangu ananiambia tutarudisha. And
Ah.
Bana nyoks.
nitarudisha. She ate my money. Alafu God, she ate my money. Nilikuwa nataka kwanza business.
Mhm.
So kwa sababu unajua sometimes, acha nikwambie, sometimes tunakuanga weak. Sometimes unashindwa ku make your own decisions.
Mhm.
So thinking that if you get a friend venye wewe umesema hizo qualities zote zenye umetaja, you know sometimes there are people who are so good out here, they'd want to help you hata kama hauna akili.
Yeah.
They, let me call it that because that is what they call it.
Mhm.
The fact that huwezi kuja ustate kitu fulani na fulani na fulani, that friend is very stupid.
Uh-huh. Yeah. Mhm. True.
Mimi ndio mpatia ideas vitu fulani na hivyo, that is what happens.
Mm. Yeah.
So mimi sikukuwa nimefika hiyo place ya kukua abroad, but because nilikuwa na feel yeah, at least amepitia pitia maisha vizuri, let me see if she was going to help me.
Mhm.
Bro, she ended up eating me from the back. All my money.
Hao ndo wale nguruwe wenye prophetess alikuwa anasema jana.
Alikuwa anasema jana.
Exactly. Yes.
Yes.
Nguruwe.
She ended up eating all my money.
Wow.
Bro, madharau nilionyeshwa, alafu tulikuwa tunaishigi na yeye.
Mhm.
Madharau nilionyeshwa, my friend. Eh? Usitake tambua. Maneno yote alikuwa anajua kunihusu. Si, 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 kila
Akapeleka kila mahali.
Oh my.
mahali.
Wow.
So it ended up depressing me to a point here I was so afraid of giving people chances in my life.
Mhm. Mhm.
So unapata we ni loner juu Unajua tu the next thing, anything can happen if I find another friend,
Yeah.
Yeah, ata do the same
unaona?
Yeah.
thing.
Juu unaogopa, what if I give this person a chance into my life,
Mhm.
Mhm.
what will happen?
Yeah.
Yeah.
And sometimes I have this problem, yeah, if we start talking, I don't know if you've ever noticed that.
Mhm. Yeah.
Mhm.
If we start talking, kuna venye nitakuwa na boundaries.
Mhm.
By the way, pia ukuwe na boundaries.
Mhm.
Yeah.
Akuwa na boundaries, by the way.
Kuna venye nitakuwa na boundaries za sometimes she'd text me, but juu maybe ya kuogopa or maybe sija heal, nile ninaogopa nisivuke boundaries zake ama ye
Mhm. Mhm.
Mhm.
asivuke boundaries zangu.
Oh. Mm.
Unaona, we end up kukosana ile mbaya mbaya kabisa.
Mhm.
Wow.
So it was bad.
Into friendship.
Mm.
Okay, can I add something? I also feel like the people that we attract,
Yeah.
Mhm.
ni a personality that is within you.
Sisi in within us.
So ukitaka kujua who the real Martha is, ni watu wenye wanani surround.
Yeah. Yeah, true.
If you want to know who Devi is, ni watu wanakusurround.
Yani, muna, yeah.
So if at all wewe ni mtu wa kupenda maybe mambo to do with travel and stuff, utarealize kwa group yako kuna tu mtu mwenye anapenda the same thing.
Mhm.
Kama wewe ni mtu wa sherehe na unakuja kanisa, kuna uko tu na mtu kwa hiyo group mnafanana like kabisa, like mna
Mm.
Yeah.
click. Yani your friends wanashow different personalities
Mm.
Yeah.
about you.
True.
Yeah.
Wow.
Hapo ndo unasikianga nikiona Daudi, ninaona Jose.
Mm.
Yeah, exactly.
Hivyo ndo inakuanga.
Yeah. Na pia ukiona wewe mabeste wako wengi ni manyoku, sijui hata wewe si ati uko sawa sana.
Yeah, uko na
Hauko sawa.
Ujue tu hata wewe,
Hauko sawa.
something about that. Yeah, exactly.
ujue hata wewe kuna vile yuko straight with your friends.
'Cause hapo pia soul ties zinapatikana.
Mhm.
Si usifikirie ati soul ties zinakwanga kwa relationships peke yake.
But I heard about that.
Hapana.
That is, sometimes ziko hadi kwa friendship.
Ziko kwa friendships.
Huh?
And unafaa ubreak like ukiachana na msee.
As long as kuna hiyo feeling, because you're going to attract the same same person mwenye mlikuwa na yeye.
Hey. Yeah.
It will end up biting you again. Sasa, by the way, that's why it is very good ukwe tu spiritual.
Yeah.
Mm.
Please, si ati utaombea tu food sijui nini. Ombea mabeshte wenye wako kwa maisha yako.
Hadi ma friends.
Sijui food, sijui pesa, sijui nini. Babe, I'm praying for my husband, I'm praying for my wife. No, also pray for your friends.
Mm.
Huwezi jua kama unaweza kuja upatane na beshte mwenye anaweza kuingisha kwa place uenda hapo ukikufa, unajua.
Mm. Mm.
Ama ni mtoto wako na vitu zake akuja steal your destiny. Hizi vitu actually there is a page on TikTok, sijui kama tukiweza pata tunaweza ka link.
Yeah.
This girl was saying vile the grandma helped her kuiba destiny ya the best
Mm.
Best friend.
friend. Did you hear that story?
Yeah, it happens.
Like the best friend was performing in school, alikuwa performer kabisa, na huwa alikuwa danda.
Yeah.
So the grandma, aki it's true,
It is the truth.
Uh-huh. Yeah.
iko TikTok. Hebu nitacheck hiyo story.
Uh-huh.
It is the truth.
So the grandma did this. The grandma akamwambia enda ulete vitabu za your friend. Na that is what happened. Saizi the girl anasema ana feel guilty because ana earn saizi yako maisha poa, and the best friend ni maid, like ni house manager saizi ana struggle mahali.
And a struggle. Imagine.
Like unaweza kuwa tu na friends si wa kukuharibia jina and everything, but some people wako tu pia na agenda hadi spiritual, vitu tu mbaya.
What? Oh, yeah.
Mtu amekuja tu kukuchangia tu vitu zako.
Hizi vitu msee anaenda sasa, si ndio nakwambia hiyo kitu happen aje? Like it's something that hata there's a time kulikuwa na preaching church of this guy na these two guys were best friends.
Mm.
The same same thing venye umesema, alienda akachukua picha ya huyu guy.
Mhm.
Wow.
I'm a guy now, so nichukue picha yako because you're making it in life.
Mhm.
So nikakuja nikaspoil, nikachukua picha yako nikapeleka kwa mganga. After nimepeleka kwa mganga, maisha yako yote
Mhm.
It happens.
ikaharibika. So you started nini? So destiny yako yenye uko nayo fiti ikatoka kwako ikakuja kwangu. I started shining.
Na hii
Friendships are deep.
So you end up begging me.
Friendships by the way ni deep. Si tu story na kuharibia jina. Unajua kuharibia jina unaweza kuja ujiprove otherwise.
Hiyo ni.
Imagine somebody you not being spiritual, ukifikiria friendships tu ni vitu za kawaida, only for a person maybe ametuma with an agenda to come and take away whatever that is yours. Sometimes you just unashindwa, hey, before nikutane na huyu dem maisha yangu tu ilikuwa sawa.
Exactly.
Then eventually vitu tu zikaanza tu hazi make sense.
Does it make sense?
Pia friendships, they are too deep. Tunafaa tukue very careful.
Yeah.
we
Juu like sometimes unaweza pata beshte mwenye atakutumia kama ritual.
Yeah.
Bas, ya anaenda kupata do, anaambiwa bring the closest people you love.
Mm. Mm.
Obvious hataleta madhama nini.
Mhm.
Wewe ndio utakuwa ritual.
And people, Jojo amesema kitu ya maana sana. Eh? Amesema you should pray for even your friends.
Yeah.
Yeah.
Na watu wengi wana assumingi other things. Umeona?
Ukweli.
Wanasemanga you should not be too spiritual about some other things.
Yeah. Who told you
About
Umeona?
that?
life, about
Be spiritual about everything, oh.
Yes.
everything.
Okay?
Actually, life is spiritual.
It will help you. It will help you.
Yeah, life is spiritual.
Umeona?
Rev wetu anatuambianga hivi tukimalizia. Anasemanga if you pray more, umeona, you are feeding the spirit man.
Mm. Yes.
Yeah.
Si ndio? You have three men, uko na soul, uko na body na uko na the spirit. If you pray more, you are feeding the spirit.
The spirit.
So whoever is going to be strong in your life, it is the spirit.
Yes. Yeah. It's the spirit.
Umeona? So and when the spirit guides you, hauwezi fanya nini? Hauwezi
Hawezi anguka,
Z.
potea. Si ndio?
hawezi rambwa na marafiki.
So hauwezi lambwa. So it is a wrap for episode 9.
Aha.
Chosen Gen.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa fire, the fire upon the fire. Imekuwa serious talk by the way. And mkienda pale YouTube, remember to subscribe, comment, like, si ndio?
Imekuwa deep.
Na una share this message oh, si abroad, broadly.
Yeah.
Hata abroad ukitaka we share. Usikuwe na wasiwasi, si ndio?
Yeah.
It has been me, Daudi Mfalme. Peace out.
And I've been your host, Martha Kare. See you in the next.
Jojo Bolingo, see you next time.
See you next time. Bye.
Bye.
Bye.